Baada ya Beatrice Gatonye Ngetich pamoja na Ahmed Juma Balo kumla kuku mzima, niruhusu nimalizie kwa manyo yake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na ngwananga taarifa kwamba Gor Mahia FC itachuana na Denmark FC kutoka Kwake katika raundi ya 32 ya mashindano ya soka ya mwaka 2024 ya kuwania kombe la Mozzart Bet baada ya draw kufanywa hii leo. Tazama.
Klabu ya Gor Mahia nafikiri mwaka wa
Gor Mahia ambayo iliondolewa katika mechi za robo fainali mwaka uliopita inanuia kunyakua taji hiyo tena baada ya kunyakua mara ya mwisho mwaka 2021 iliposhinda FC Leopards. Wakati huo huo, AFC itacheza dhidi ya timu ya chuo kikuu cha Pan African Christian katika mechi hizo za raundi ya timu 32.
Here we hope this will be as well successful tournament as was last year, and we are very happy with this cooperation with the Football Federation of Kenya, because we see this opportunity for football to grow, because this is a very talented nation.
Kakamega Homeboyz itaanza kutetea taji hiyo dhidi ya Solian City, ilhali Tusker itachuana na Bamburi Stars.
First is to thank Mozzartbet for agreeing to partner with FKF in the Mozzart Bet Cup, in what we believe will be the best ever Mozzart Bet Cup to be held. Of course, we had the first edition that was held last year or last season. We feel that this will even be much better and much bigger because of the number of grassroots teams that have enrolled.
Huku timu 38 zikijiandikisha kushiriki katika makala ya mwaka huu, timu 26 zimepewa tiketi za bwerere kufuzu kwa raundi ya timu 32, ilhali timu 12 zikipangwa kushiriki kwenye mechi za raundi ya mwanzo. Timu za ligi kuu Bandari FC, Posta Rangers, Kenya Police FC na Talanta FC zitashiriki katika raundi ya mwanzo ambapo zitachuana na timu zitakazoshiriki katika ligi ya daraja ya chini. Mechi za raundi ya mwanzo zitaandaliwa tarehe 27 mwezi huu, ilhali mechi za raundi ya timu 32 zitaandaliwa mwezi ujao tarehe 24 na 25. Faith Akinyi, Darubini Michezo.
It is a sad